Nafikiri nitalizungumzia rasmi nikiwa kwenye radio, kwa sababu kuna siku nitakuwa na interview rasmi kwenye radio kuzungumzia mambo yote. Nisingependa kulizungumzia hilo sehemu kama hii kwa sababu nadhani si sawia.
PhD. Utakuja ndio utakumbuka Karibu PhD.
Lakini mimi naheshima mawazo ya kila mtu. Unajua mimi kila mtu mawazo yake naheshimu. Mtu akinifurahia, akinitukana, akinisema, akinishangaa, nashukuru. Kwa sababu kuna watu wengi sana. Ina maana mtu kaukumbuka. Na kama kaukumbuka ni baraka Mwenyezi Mungu, lazima ushukuru mtu akikukumbuka. Na sio kila mtu anakusema kwa ubaya leo anakuchukia. Pengine kaamka na mudi zake tu zimemtuma hivyo. Kosi, epuka kuchukia mtu akizungumza kitu kibaya juu yako. Huwezi kujua, inawezekana tu baba kaamka leo kavurugwa, hasira zake kakumaliza hiyo. Alafu kesho mwenyewe akikaa atajuta, atakuomba msamaha.
Tumetoa Jeje, tukaja kutoa na wa ukiachana zile ambazo zilikuwa sio unofficial release, zile mbili zilizotoka, ongeza na unanikumbuka, lakini tumemwona Diamond katika ile list ya nani ya BET. Imekuwaje? Watu wengine wameshtuka, wamesema imekuwaje Diamond kuonekana pale kati ametoa kazi mbili tu?
Au unajua unaweza ukatoa kazi moja lakini ikawa na nguvu kubwa sana. Unajua mwaka jana mimi nimetoa nyimbo mbili tu, lakini nyimbo mbili zimekuwa kubwa sana. Ukiangalia hata katika takwimu za YouTube imekuwa ndo nyimbo ya kwanza nafikiri na ya pili zote zimeshika nyimbo zangu mimi, nyimbo ambazo zimestreamiwa sana, zimenunuliwa sana YouTube. So mimi nafikiri mapenzi, naona kama ni muda wetu sisi kama Waswahili. Hivi bwana, sisi Waswahili bado tunafarijika. Na mimi sijatoa nyimbo tangia mwaka jana, na miezi 6 miezi 7 sijatoa nyimbo. Lakini ukienda katika sehemu za mauzo naonekana na mimi nipo katika YouTube kila siku nipo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siwezi kujikweza kusema ni baraka tu. So now ndo niko katika kuanza mwaka wangu wa kisanaa sasa.